Yao kwa dhambi upanga, upanga ni juu yao.
Kituo cha nane. Akina mama wanamlilia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Kunywa baba, tunakuhurumia. Kunywa hata kidogo baba, tunakuhurumia. Kunywa.
Enyi wakina mama wa Galilaya, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na nafsi zenu pamoja na wanenu. Kama wameweza kuutendea mti mbichi kiasi hiki, iweje kwa mti mbichi?
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Akina mama walipomwona Yesu mwili wake umeenea damu, wakamhurumia, wakamlilia kama ilivyo desturi ya wanawake akina mama. Lakini Bwana Yesu aliwageukia akawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa nini Bwana Yesu aliwaambia hivyo? Sio hao tu aliowaambia, bali hata sisi leo tunaendelea kuambiwa na Bwana Yesu tujililie sisi na watoto wetu. Kiini hasa kikubwa cha kujililia sisi na watoto wetu ni tabia mbaya ya wazazi na malezi mabaya ya wazazi kwa watoto katika kila familia zetu yanayotolewa ya kutoelewana, kutowaelea watoto wetu maadili mema ya kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Hilo ndilo chimbuko kubwa la kujililia sisi na watoto wetu. Kutokana na malezi mabaya, ona siku hizi watoto wadogo wa kike wanavyobakwa, ndoa jinsia moja za kishetani za ushoga zinashabikiwa duniani. Ona maisha kwenye familia ni kuuana tu kati yao, amani imetoweka. Neno la Mungu Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5 linasema wazi kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kufanya hivyo ni chukizo kwa Mungu. Kama tunafanya hivyo na sisi ni chukizo kwa Mungu. Siku hizi suruali ambazo ni za wanaume zimekuwa za wanawake na watoto wao. Ona mwanamke mnene akivaa suruali ni kichekesho anapotembea. Matako hayo manene yanapishana yanapishana pishana kama funza anavyotembea, wala aibu hawaoni. Lakini mwanamke mnene mwenye kujiheshimu akivaa gauni pana, mwili wake akitembea unakuwa wenye heshima.
Wazazi kwa kiburi chetu tunafurahia na kuwashirikisha watoto wetu wa kike kwa kuwanunulia suruali wakiwa wadogo. Je, wakiwa watu wazima wataacha kununua? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukweli utatuweka huru. Siku hizi kichwa cha mwanamke kinapambwa mno kupita kiasi, tena kwa gharama kubwa. Nywele za bandia, nywele za kizungu za bandia, midomo, pua, masikio, makucha. Akili yao yote imetawaliwa na shetani kwa kujipamba kupita kiasi. Hata mtoto mdogo hupambwa hivyo hivyo. Ni vema mno kujipamba zaidi kiroho mbele ya Mungu. Utoaji wa sadaka kwa furaha kanisani ni hafifu, lakini kwa kujipamba miili yao ni namba moja. Mwanaume pia naye hatakiwi kuvaa mavazi ya mwanamke kama gauni, chaini mkononi na shingoni, kupaka rangi midomo, makucha, kuvaa nywele ndefu za bandia. Mwanaume kufanya yote hayo yampatie nini? Yote hayo ni chukizo kwa Mungu. Wana vijana wa kiume suruali na mashati yao karibu yote yanafanana. Ajabu, wakiinama tu chupi zao zinaonekana wazi mbele ya watu. Kila mara suruali zao huzisogeza sogeza juu kila wakati, utafikiri suruali zao hazina mikanda. Ukiwaambia wanasema tunakwenda na wakati. Hayo yote niliyoyataja hapo juu yanatokana na wazazi jinsi walivyowaelea watoto wao. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mkunje samaki angali mbichi, akikauka utamkunja? Vijana wetu wamekwisha kauka, tujililie sisi na watoto wetu. Ee Yesu wa huruma, shetani anatushambulia sana. Bila msaada wako sisi hatuwezi kitu. Tuokoe Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Nalipotea